Pasi ambayo aliiua kwa mtu kama Mahamudu Trezeguet, alafu namna ambavyo Mahamudu Trezeguet alivyomchambua Djigui Diarra kwenye engo ngumu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni ngumu kwa Djigui Diarra kuweza kuufuata. Kuanzia hapo Al Ahly wakawa wanapiga hodi kila mara kwenye lango la Young Africans. Isingekuwa wao kutokuwa na utulivu Al Ahly, sasa hizi tungekuwa tunazungumzia Young Africans wamepigwa chuma 4, Young Africans wamepigwa chuma 5, Young Africans wamepigwa chuma 3. Nafasi mbili za wazi walizikosa ya Glantz nakumbuka na Mahamudu Trezeguet. Lakini mara mbili Imam Ashour ameingia kwenye box. Kama angetulia vizuri, angepiga pasi vizuri na kuwapigia pasi watu sahihi zaidi, sasa tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia kwa mchezo mzima Young Africans wamezidiwa ubora na hiyo ipo wazi. Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Young Africans ni kibonde wa Al Ahly kwenye mechi 9, kapoteza mechi 6, kasare mechi 2, kashinda mechi 1 over.
Tuzungumzie kwa upande pia wa Young Africans. Tumeona Pacome Zouzoua akianzia bench. Kwa wewe ilikuwa ni sahihi mwalimu Pedro Goncalves kuhakikisha kwamba anamwanzisha mchezaji tegemezi kama Pacome Zouzoua bench, ama kutokana na mbinu ambazo labda alikuwa anataka kuzitimiza kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni sahihi?
Sometimes makocha wana complicate vitu. Makocha wana complicate vitu. Simula vizuri. Ukiniuliza mimi kati ya Allan Okello na Pacome Zouzoua, nani alipaswa kuanza kwenye mchezo huu wa Al Ahly na Young Africans? Mimi nitakujibu Pacome Zouzoua miaka 200. Kwa nini? Kwa sababu Pacome Zouzoua ndio mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Yes, unataka kushambulia kwa counter attack. Unahitaji kuwa na huyo best player wako ambaye ana uwezo wa kuwachukua watu wawili, watu watatu, akawapunguza, akawapa nafasi viungo washambuliaji wengine kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuweza kufunga. Simula vizuri. Lakini kwa Allan Okello, hata kama ana kipaji kiasi gani, mimi namkubali, ni mchezaji mzuri. Lakini daraja la Pacome Zouzoua, tukiwa wa kweli, hajalifikia. Sijui labda kuna ripoti labda ya madaktari Pacome labda hakuwa fiti kuanza mchezo wa leo, labda alikuwa anaumwa, sijui. Ila binafsi kama alikuwa ni mzima wa afya, nafikiri mwalimu amewakosea wanayanga kuanza na Allan Okello alafu Pacome Zouzoua kuanzia benchi. Mimi sidhani kama alipaswa kuanza Allan Okello alafu Pacome Zouzoua akaanzia benchi, hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani. Guys, Pacome Zouzoua ni one of the best player ambayo Young Africans wanapaswa kulingana naye. Sasa wewe fikiria kwa namna ambavyo alivyokuwa anafanya Max Nzengeli, alafu Pacome Zouzoua na yeye yuko ndani ya uwanja, unafikiri kungekuwa kuna hali gani? Pengine Al Ahly wangepata wakati mgumu sana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hata kwenye mechi za mwaka juzi, nafikiri ile ilikuwa ni mwaka juzi, umeona aliwasumbua sana na kabisa, yani kuanzia ndani humo aliwafunga goli kwa maana ya Benjamin Mkapa, lakini hata kule Cairo nakumbuka mpaka zikaja attempt za kuwa wanamtaka sababu vizuri, tetesi zilikuwa nyingi sana, umeona.
Nje ndani.
Lakini mwisho wa siku akabaki Young Africans na daraja lake liko pale. So binafsi kwangu mimi nafikiri kwa Watanzania wapenda mpira, nafikiri mwalimu ametukosea kitendo cha kumwonyesha Pacome Zouzoua benchi, best player in Africans, haikuwa chaguo sahihi.
Kwako wewe pia tukisema to rate sasa in general performance wise ya Young Africans, ukiachilia ambalo umesema kwamba wamezidiwa quality na Al Ahly, tuzungumzie performance wise Young Africans ambayo imeingiza maingizo mapya mengi na wameanza kuwatumia wachezaji. Wewe unaiona wapi katika mashindano haya, namna ambavyo ya group lao limejitenga mpaka sasa?
Yanga ukitoa ile klabu bingwa kibongo bongo, Young Africans ni timu bora. Yani ni timu bora kabisa. Uoni kwamba kama kuna mapungufu hayo ya kusema kwamba Young Africans labda wanaweza wakawa ni vibonde kwenye ligi kuu Tanzania bara. Uoni. Nimemwangalia Depu vizuri, wamemsajili mshambuliaji mzuri sana Depu. Anagongana sana na mabeki. Kwa mfano kama mechi ya leo, umeona alikuwa anagongana sana na kina Yasser Ranef kwa sababu kiuhalisia kabisa kabisa, kwa sababu alikuwa isolated.
Umeona leo akitimiza majukumu yake sahihi kabisa. Kwa namna gani Kabwe? Pengine wengine hawakuona pia.
Alikuwa isolated kaka, kwa sababu tuongee ukweli, muda mwingi wa mchezo Depu ilibidi awe anagongana zaidi na mabeki kuliko kuletewa mipira. Na alipokuwa akiletewa mipira unaona kuna vitu sahihi anafanya. Kwa mfano nafasi aliyoikosa Maxi Mpia Nzengeli ambaye alipiga shuti, Mustafa Shoberi akaicheza. Unaikumbuka? Unajua pasi ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa Depu. Depu aliua mpira akageuka akamwekea Max Nzengeli pasi. Sio vizuri. Max Nzengeli akapiga.
Mustafa Shoberi akafanya nini? Akacheza. Ndio aina ya washambuliaji wa kisasa wanapaswa kuwa hivyo. Na hata ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanasumbuana na wale mabeki, kuna muda wakina Yasser El Hanef walikuwa hawatoki kwa sababu wanahofia uwezo wake. Ana uwezo wa kulinki mashambulizi, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo mimi naamini wa kufunga. Ndio maana mwalimu leo akaopti kuanza naye mbele ya Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wachezaji wapya walioingia, Dep, Okello, kuna kitu kikubwa sana watakiongeza, lakini haikuwa sahihi, narudia tena, haikuwa sahihi. Na sikubaliani na mwalimu, naheshimu taaluma yake. Kuanza na Allan Okello, Pacome Zouzoua akaanzia benchi. Hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani, ameongeza quality kiasi gani, kwangu mimi sikubaliani. Ila kwa Dep kuanza naye, yes, kwangu mimi nafikiri ilikuwa sahihi kabisa kabisa. Ilikuwa sahihi, lakini Dep ndio hivyo, kakutana na mlima mrefu. Mabeki wa Al Ahly, kaka mkubwa, lazima ujipange. Kama ukiwa mshambuliaji wa kawaida kawaida huwezi kucheza nao. Na hata kama ukiwa mshambuliaji mzuri kaka mkubwa, ni ngumu kuweza kutoboa, haswa kwenye mechi kama hii ambayo wanaitaka. Ni ngumu kuweza kutoboa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Al Ahly ni timu bora mbele ya Young Africans, hata wanayanga wanalijua hilo kaka.
Wanapaswa kushangilia kwa performance ya timu yao.
Nafikiri wanayanga hawapaswi kuumia. Hawapaswi kuumia. Zaidi zaidi wanapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu hawajafungwa magoli mengi. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu quality imekaa pale Al Ahly. Kaka, kuna muda zilikuwa zinapigwa pasi mbili tatu, unajiuliza hawa jamaa wanacheza mpira huu wa Afrika au wanacheza mpira tofauti na Afrika?
Ndio.
Tukiwa kweli kabisa.
Kuna moja zilipigwa tukashtuka.
Kuna moja tumekaa mimi na wewe nikakwambia kaka, zimepigwa pasi mbili tu zikavunja mstari wa kwanza na wa pili.
Sio mchezo. Watu wakafunga golini.
Kidogo, kidogo liwe goli. Si bila vizuri.
Ndio.
Yaani ilikuwa mstari wa kwanza na wa pili kidogo liwe goli. Ilipigwa pasi nakumbuka ikamata Imam Ashuri afu akapiga pasi moja nzuri sana. Akawa amepeleka pembeni, nakumbuka ilienda kwa Mohamed Yani.
Left kule.
Ilitoka bwana, ilitoka upande wa kushoto kwa Mohamed Yani.
Kwa Mamediani.
Umeona ilipigwa na Aliou Dieng ikamkuta Imam Ashuri katikati.
Ikamkuta Imamu Ashur katikati.
Alafu akaipiga kule kule tena kwa nani? Kwa Mohamed Yani. Nikasema Mungu wangu, hawa jamaa wanacheza mpira wa namna gani? Hawa jamaa wanacheza mpira wa hapa hapa Afrika au kuna eneo lingine? So ukiangalia kwenye eneo la hiyo technical ability, quality, Al Ahly kiukweli ni bora. Ni bora. Young Africans walikutana na mlima mrefu. So kwangu mimi kiukweli Young Africans hawapaswi kuumia na hawapaswi kuwa wanyonge kwenye mechi ya leo kwa sababu wamekutana na timu bora. Wangefungwa labda na kitimu cha ajabu ajabu huko tungesema yes, of course Yanga mnafungwa na hicho kitimu. Lakini wamefungwa na Al Ahly kaka. Alafu unajilaumu. Wewe ulitegemea kwamba Yanga anaweza kumfunga Al Ahly?
Ni ngumu kuamini.
Yeah, ilikuwa ni ngumu. Yaani Young Africans alikuwa ameenda kutafuta sare, na ndio maana hata approach ya mwalimu Pedro Gonçalves alianza na watu wengi ambao ni defensive minded kuliko washambuliaji. Kwa hiyo hiyo ipo obvious kwamba Young Africans alikuwa hana uwezo wa kwenda kumfunga Al Ahly. Young Africans ni kibonde mara zote kwenye records zinaonyesha amefungwa zaidi na Al Ahly. Hata angekuwa nani hawezi kwenda kutafuta ushindi mbele ya nani? Ya Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans hawapaswi kuwa wanyonge leo, inabidi watulie zao. Kama kuna chocolate watafute, watafune, kama kuna soda watafute, wanywe, na kama kuna sehemu wanaenda kula zao bata, weekend ndio inaanza hii, waende zao kula bata kwa sababu wamefungwa na timu bora.
Pengine kabla ukiambiwa sasa utafute, unasema kwenye kikosi cha Young Africans mchezaji ambaye kwako amekuwa ni best, ameonyesha ile individual performance moja kwa moja, ama ni timu ambayo imecheza kwa kitimu team zaidi, nasema kwamba teamwork imeonekana.
Mimi navutiwa sana hivi sasa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto amebadilika kiukweli. Anacheza vizuri mno. Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza vizuri mno sana sana, tuongee ukweli. Bakari amekuwa na utulivu mkubwa sana.
Beki la AFCON.
Beki la AFCON kiukweli amekuwa na utulivu mkubwa sana. Aerial balls, akiwa na mpira mguuni, namna ambavyo anavyoanzisha mashambulizi, anavyofika kwenye matukio kwa wakati. So binafsi kwangu mimi amekuwa ni mchezaji ambaye ananiimpress kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameniimpress kwenye mechi ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli. Kiukweli namna ambavyo alivyokuwa ana drive Young Africans kwenye eneo la katikati mwa uwanja, namna ambavyo alikuwa anachukua mipira kirahisi, anajaribu kuidrive, kuipeleka mbele, kwangu mimi ilikuwa ni bora sana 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 sana. Sina cha kuongeza zaidi, lakini ukweli ni kwamba Max Nzengeli ni X factor. Max Nzengeli ni X factor ambayo Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba Sports Club alikuwa anaililia. Max Nzengeli ni aina ya mchezaji ambao unapaswa kuwa naye. Mpira wa Tanzania ni mgumu, wewe lama unaujua.
Ni mgumu sana kama una hicho kiwango cha ziada, ubora wa ziada, ni ngumu sana kuweza kufanya nini? Kusurvive. Simula vizuri. Kwa kwangu mimi Max Nzengeli alikuwa na mechi bora sana na nafikiri ilikuwa ni perfect kwa kocha Pedro Gonçalves kumwanzisha.
Shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.
Tunastopisha tuanze dakika 5 tu.